Sabahia Sbeti Ali, afisa lishe kutoka kitengo cha lishe, Wizara ya Afya Pemba. Mwongozo huo wa ulaji umebeba makundi sita ya chakula. Katika makundi hayo sita ya chakula, kundi la mwanzo ni kundi la nafaka, vyakula vya mizizi pamoja na ndizi. Katika kundi hili limebeba asilimia 37 ambazo mlaji anatakiwa kwa siku ndani ya masaa 24 anatakiwa ale kwa asilimia 37, ambayo umuhimu wa kundi hili ni kuupa mwili nguvu kupitia virutubishi vyake ambavyo vinajulikana kwa jina la uwanga. Kundi la pili ni kundi la mboga mboga, ambalo kundi hili linazalisha virutubishi vya vitamini pamoja na madini, na kazi yake kubwa ni kulinda mwili kupitia virutubishi hivyo ambavyo vinapatikana katika kundi hili, hufanya mwili kuimarisha kinga yake ya mwili. Na virutubishi vinavyopatikana humu ni kama vitamin A, vitamin C, madini na kadhalika. Lakini kundi la tatu ni kundi la matunda. Kundi hili linatakiwa liliwe kwa siku kwa asilimia 19 kwa masaa 24. Na kundi hili pia kazi yake kubwa ni kulinda mwili, ambayo ni kupitia virutubishi vyake vya aina madini pamoja na vitamini. Mfano wa virutubishi ambavyo vinapatikana humu ni vitamin A, madini ya zinki, vitamin C, vitamin D na kadhalika. Kundi la nne ni vyakula jamii ya kunde, mbegu zilizo na mafuta, soya pamoja na karanga. Vyakula hivi vinazalisha kiwango cha protini mwilini, na kazi yake kubwa chakula hichi ni kufanya mwili uendelee ukuaji, yani kujenga mwili. Lakini pia katika kundi hili linatakiwa kwa siku liliwe kwa asilimia 13. Pia kuna kundi la tano ambao ni kundi la chakula vinavyotokana na wanyama pamoja na vyakula vya baharini, ambao vyakula hivi vinatakiwa viliwe kwa asilimia 10, na katika hiyo asilimia 10 ni kuanzia asubuhi mpaka mtu anaenda kulala, anatakiwa ale vyakula hivi, na kazi yake kubwa pia ni kujenga mwili kupitia madini, kupitia virutubishi vya protini. Lakini kundi la mwisho ambalo ni kundi la sita ni kundi la mafuta, ambayo mafuta haya ambayo yapo kwenye hili kundi ni mafuta ambayo hayagandi. Lakini pia katika kundi hili ni kundi ambalo linatakiwa liliwe kwa kiwango kidogo zaidi ukilinganisha na makundi mengine yote, ambayo kundi hili kwa siku linatakiwa liliwe kwa asilimia 2, ambayo tunaweza tukafanya asilimia hiyo 2 ni sawa sawa na vijiko viwili vidogo ambavyo utatumia katika mapishi yako. Lakini pia kutokana na zile athari ambazo zinapatikana katika kundi hili, ndio maanake linaliwa kwa kidogo zaidi. Lakini pia kuna makundi ambayo unaweza ukayala na mwisho wake, iwapo utakuwa na mtindo ambao si mzuri wa ulaji, unaweza ukazalisha pia mafuta katika mwili wako, na ndio maana yake ikaonekana hii ni asilimia ndogo zaidi.
Kutokana na makundi hayo ambayo umeyataja, labda ushauri, kwa sababu makundi hayo mengine yanahitaji gharama na hali za wengine pengine hawana uwezo wa kuafodi hivyo vyakula, labda ushauri ni upi hasa kupitia maonyesho haya?
Ushauri wangu kupitia maonyesho haya, kama tunavyosema ni maonyesho ya siku ya chakula, na kuna vyakula vingi vingi ambavyo vinazalishwa hapa, yani tunajifunza jinsi ya kuzalisha vyakula hivyo. Kwa hiyo naiomba jamii ihamasike kupitia maonyesho haya ili waje wajifunze nyenzo tofauti tofauti za uzalishaji, lakini sio uzalishaji tu, bali pia nyenzo za ulaji, lakini pia za usindikaji na tofauti tofauti. Kwa sababu kwa mfano Mama anawezekana akakosa pesa ya mboga nyumbani, lakini pengine mama huyo huyo ana eneo la kutosha la kuzalisha mboga za kila siku katika maisha yake, kama ni mlo wa nyumbani, lakini pia mboga hizo hizo anaweza akazitumia katika kupata kipato chake. Kwa hiyo kama atakuwa na hamasa ya kuja katika maonyesho haya, anaweza akajifunza kilimo na kilimo hicho kikamuimarisha kipato, lakini pia kikaimarisha hali ya lishe katika familia yake, lakini pia katika jamii kwa ujumla.